J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu sana kabisa kwenye kipindi bora kabisa cha michezo, tuweze kuangaza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zimegonga vichwa kwenye vichwa mbalimbali vya habari za kimichezo siku ya leo. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabo Machine Ball Computer. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Lakini hivi sasa wanaofa babu kubwa, wanafundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata elimu bora. Hapo baadaye nitakwenda kukupa zaidi habari zao kiundani. Sasa tukirudi kwenye upande wa michezo, kama ambavyo tunafahamu hivi sasa tayari kikosi cha Taifa Stars kimeshakwisha kutangazwa kuelekea kwenye michezo ya kalenda ya FIFA. Na maoni yako mengi zaidi baada ya Dickson Job kuweza kuachwa, the big brain defender kutoka Young Africans. Watu wanauliza kwa nini ameachwa Dickson Job? Je, kuna changamoto gani ambayo ipo kati ya kocha Hemed Morocco pamoja na Dickson Job? Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi ameweza kuweka bayana na kuweza kutujuza kwa nini Dickson Job ameweza kuachwa Taifa Stars. Majibu ya Jemedari Saidi ameweza kuandika kwamba nidhamu na kukosa uzalendo sababu ya Dickson Job kuweza kuachwa Stars. Ameweza kuandika hivyo, akaandika kocha wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco ametaja wachezaji 23 watakaosafiri na Taifa Stars kwenda Azerbaijan bila jina la beki wa Young Africans Dickson Job, na kuzua maswali na ukosoaji kutokana na kiwango chake cha beki huyo hivi sasa. Pia ukweli kwamba alikuwemo kwenye kikosi cha wachezaji 27 waliocheza AFCON 2023 iliyofanyika nchini Ivory Coast 2024. Sababu kubwa ya msingi ya kuachwa Job ni utovu wa nidhamu na kukosa uzalendo. Kwa ndo kitendo ambacho kimeonesha kama kukata tamaa kucheza mechi dhidi ya Congo DR ambayo ilikuwa muhimu sana kwa Taifa Stars. Mchezo uliochezwa pale nchini Korogwe, Ivory Coast. Kocha Morocco aliyekuwa anakaimu kocha wa Taifa Stars baada ya Amrouche kuweza kusimamishwa na CAF, alimpanga Job nafasi ya beki wa pembeni, beki wa kulia yani nambari 2. Kisha akaita kikosi kufanya nao kikao cha kazi baada ya mechi, kabla ya mechi na kueleza mbinu za kuikabili DR Congo. Kwenye mchezo huo baada ya kumaliza ndipo Job alinyosha kidole akasema yeye hayuko tayari kuweza kucheza namba 2. Ikabidi kocha abadilishe nafasi yake na kupewa Lusajo Mwaikenda wa Azam ambaye alipambania taifa mpaka mwisho. Inaelezwa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta aliongea na kocha kwamba aongee na Job ili acheze, lakini kocha akamwambia muache, usimlazimishe. Mechi ilisha kwa sare ya bila kufungana 0-0. Job mara nyingi Yanga amekuwa akicheza kama beki wa kati, lakini amecheza mechi kadhaa na Taifa Stars akiwa kama beki wa pembeni nambari 2. Mfano mechi dhidi ya Uganda pale nchini Misri ambayo Stars ilishinda kwa bao 1-0, bao la Simon Msuva, na Dickson Job ndiye mchezaji ambaye alitoa assist kwa kuweza kupiga cross kwa Msuva akiwa pembeni upande wa kulia. Mara kadhaa hasa wakati wa kocha Nabi tumeshuhudia Dickson Job akicheza kama namba 2, lakini siku hiyo alikataa kata kata, kitendo ambacho kimechukuliwa kama ni kosa na utovu wa nidhamu, kutokuwa tayari kuweza kuitumikia Taifa kukosa uzalendo kwa nchi, tena ikiwa vitani kupambana dhidi ya adui. Job alipogundua kosa alirudi kuomba msamaha, ndipo akaulizwa kama alipoumia Lusajo angeweza kuingia, akajibu ndio. Akaulizwa sasa kwa nini ulikataa kucheza? Akakosa jibu. Dickson Job ni kijana mdogo, bado taifa linamtegemea. Nadhani kwa hili anapaswa kuomba radhi taifa kwa kukosa uzalendo, tumsamehe aendelee kutumika timu ya taifa, vinginevyo tutakuwa hatumsaidii bali tunamjaza ujinga. Jemedari Saidi ameweza kufichua hiyo siri ambayo imejificha kati ya Hemed Morocco pamoja na kocha Hemed Morocco pamoja na mchezaji wa Young Africans Dickson Job, ambaye inasemekana kwamba alikataa kuweza kucheza kwenye mchezo dhidi ya DR Congo katika michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Alipewa mbavu ya kulia, lakini kwa upande wake akapinga kwamba yeye hataki kucheza mbavu ya kulia. Wakati kwenye michezo kadhaa tumemshuhudia Job akicheza kama fullback ya kulia. Kwa hiyo katika mchezo wa Congo amemgomea kocha Hemed Morocco. Kwa hiyo Hemed Morocco ametafsiri kwamba amekosa uzalendo, lakini pia hana nidhamu kwenye kikosi chake, na ndio maana kwenye squad 23 ya kwenda kwenye michezo ya kalenda ya FIFA Dickson Job hayupo kabisa, akaweza kumwacha. Lakini tazame wachezaji ambao washakwisha kuitwa. Magolikipa Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, Abutwalib Mshery kutoka Young Africans na Kwesu Kawawa. Mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamad Bacca, Lusajo Mwaikenda, Haji Mnoga, Mohamed Hussein, Novatus Dismas, Kennedy Juma na Danilo. Lakini pia viungo Faisal Salum Feitoto, Mudathir Yahaya, Morris Michael, Himid Mao, Yahya Zaidi pamoja na Talam Alak. Lakini pia washambuliaji ni Clement Mzize kutoka Young Africans, hivi sasa ameweza kuitwa Clement Mzize kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars. Simon Msuva, Kibu Dennis, Abdallah Suleiman Sopu, Ben Stark na Charles M'Mombwa. Hawa ni wachezaji ambao wameitwa, wachezaji 23 ambao wameitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Kwako wewe una maoni gani juu ya kikosi hiki ambacho amekita kocha Hemed Morocco? Hapa tukitazama ambao wanatoka nje ya Tanzania, ni mshambuliaji Charles M'Mombwa ambaye anatoka Australia, lakini pia Ben Stark ambaye anatoka Uingereza, lakini pia tunaona Simon Msuva ambaye hivi sasa yuko Saudi Arabia, ni wachezaji watatu hao. Lakini Talim anatoka Uingereza, ni mchezaji wa nne. Himid Mao anatoka Misri, ni mchezaji wa tano. Lakini pia Morris anatoka Serbia, ni mchezaji wa sita. Lakini pia Danilo anatoka Spain, ni mchezaji wa saba. Lakini pia Novatus anatoka Shakhtar Donetsk Ukraine, ni mchezaji wa nane. Haji Mnoga anatoka Uingereza, ni mchezaji wa tisa. Kwesi Kawawa anatoka Sweden, ni mchezaji wa 10. Kwa hiyo kwa kikosi hiki cha Taifa Stars wachezaji 10 kutoka nje ya Tanzania wanakipiga huko. Ni wa Tanzania lakini wanakipiga nje ya nchi. Kwa hiyo ni jambo jema kwa upande wa timu ya Taifa Stars. Hemed Morocco ndiyo sasa hivi kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars. Kwa hiyo tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea, lakini pia fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Je, sababu ya Dickson Job kuweza kuachwa Stars ina mashiko kiasi gani kwa upande wako? Unaweza kucomment hapo. Lakini pia kwa squad yote ya Taifa Stars namna ambavyo imeweza kuchaguliwa, kwako una maoni gani? Nani alistahili, nani hakustahili? Weka comment yako, itakuwa ni vyema zaidi kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Buru Computer. Nilikuwa niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha michezo kuhusiana na kuachwa kwa Dickson Job. Cha msingi, endelea kufurahia vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Tangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nafasi za kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya science, biashara, masomo ya sanaa yanapatikana pale pale. Hivi sasa ofa babu kubwa ya kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unataka kuwa kama Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, pitia pale Sullivan Provost Boys Secondary School, utakwenda kupata elimu. Mbali na elimu, unakwenda kupata ujuzi ambapo baadaye kijana wako au mwanao atakwenda kujiajiri kama ajira ni ngumu kabisa. Kwa hiyo fursa ni nyingi kabisa ambazo zinapatikana pale. Interview zishakwisha kuanza kufanyika hapo shuleni kwao kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi majira ya saa 3 asubuhi. Fomu inapatikana kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Tembelea katika ukurasa wa Instagram at Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.